Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Leo nataka nikujuze kuhusiana na maajabu ya mlima Everest. Wengi tunajua kwamba mlima huu ni mlima mrefu kuliko yote duniani. Yaani huu mlima unaambiwa ndio mlima ambao unaongoza, hakuna mlima mwingine mrefu kuliko huu hapa. Huu mlima unapatikana katika bara la Asia. Kwetu tunajivunia kuwa na Kilimanjaro, lakini haigusi kwenye urefu ambao mlima Everest upo. Mlima mrefu zaidi duniani, Everest, ni mojawapo ya maeneo hatari kwa wasafiri. Wapandaji wengi huwa hawarudi kutoka mlimani, huishia kufa wakati wa kupanda kwao kwa sababu ya mchanganyiko wa urefu mkubwa wa mlima na hali ya hewa kali. Unaambiwa hali ya hewa ya juu ya mlima huo sio ya kawaida, hivyo ni hatari kwa wale ambao wanakuwa wanapanda. Kati ya mwaka 1922 mpaka mwaka 2022 angalau wapandaji 310 wanajulikana kuwa walifia huko. Unaambiwa miaka yote hiyo ambayo mimi nimekutajia hapo, kutoka mwaka 1922 mpaka mwaka 2022 watu zaidi ya 310 waliweza kufariki baada ya kupandisha mlima huo. Hata hivyo, haijulikani ni wangapi zaidi waliangamia kabla ya rekodi kuanza kuchukuliwa. Yaani hiyo ni mara baada ya kuanza kutunza kumbukumbu kwamba wangapi walipanda, wangapi walirudi. Wale ambao walifariki, waliaga dunia, wao walishindwa kuchukuliwa majibu yao, lakini kwa idadi hiyo ni watu zaidi ya 310. Kuna eneo linaitwa Death Zone, ukanda wa kifo, mahali ambapo mwili unatumia oksijeni haraka zaidi kuliko unavyoweza kuikusanya tena. Yaani oksijeni inatumika mara moja kuliko vile ambavyo unaweza kuipata. Yaani upumuaji wa eneo hili sio wa kawaida, hivyo watu huwa wanakwenda na oksijeni ya ziada. Watu huzimia na hatimaye kufa ukifika kwenye hilo eneo la Death Zone. Oksijeni huwa ni theluthi tu ya kiwango cha kawaida. Hatari kabisa kwenye hilo eneo. Unaambiwa kwamba mlima huu una zaidi ya maiti 200 ambazo bado zimelala kwenye mlima huo. Mpandaji mwenye bahati mbaya zaidi anajulikana kama buti za kijani, yani Green Boot, ambaye anadhaniwa kuwa na asili ya Kihindi. Amekuwa juu ya mlima tangu mwaka 1996. Watu wengi sana wamebaki kwenye mlima Everest kama ndio makaburi yao, yaani wameshindwa kurudi. Ishu ni kwamba misheni ya kuitafuta na kushusha maiti chini inaweza kuwa hatari sana na ya gharama kubwa. Bei yake ni karibu dola 70,000, takriban shilingi milioni 175 za Kitanzania. Ni kipengele kweli kweli. Kwa sababu hii, wapandaji kabla ya kuondoka hutia saini karatasi wakichagua kati ya kuokolewa au kuachwa mlimani endapo wakipata ajali. Iwapo wataamua kurejesha miili yao, wengi wanapendelea kuchomwa huko huko mlimani, jambo ambalo hupunguza gharama ya kurejesha mabaki yao katika nchi zao. Ukipanda mlima Everest utafurahi, ila pia jiandae kwa hatari ya kuteleza, kusombwa na maporomoko ya theluji na ikibidi kukutana na muumba wako, yaani kufariki dunia. Hii ni noma sana. Unapanda mlima Everest ukiwa una mawili, aidha kurudi mzima au kurudi maiti. Na kurudi maiti unachagua urudishwe au uchomwe ukiwa huko huko baada ya kufariki. Ni namna tuna mambo ya kifo mara baada ya utalii. Kuna stori moja ya familia moja ilikwenda kutembelea. Wao hawakwenda kwenye mbuga ya wanyama, wao walikwenda kutazama simba eneo la zoo. Sasa mtu mmoja katika familia hiyo baada ya kumuona simba akazimia, kuzimia akafariki dunia. Yaani alikuwa amekinunua kifo. Hata ukienda mlima Everest pia na wewe unakuwa umenunua kifo, kwa sababu hatihati ya kurudi ni ngumu mno. Kwa hiyo wewe tu kazi kwako kuchagua uone kwenye TV au upande moja kwa moja na usaini hati ya kifo. Tena uchague uzikwe huko huko kwa kuchomwa moto au urudishwe. Ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff, kupanga ni kuchagua. Tunapewa nguvu na Nyota Driving School. Hawa ni mabingwa wa kufundisha udereva barabarani. Ukitaka kujifunza kuendesha gari, kuendesha pikipiki, kuendesha bajaji, hakikisha unawaona Nyota Driving School ili uweze kuwa mwamba barabarani. Hawa wanapatikana pale Mkuyuni jijini Mwanza.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 07536465.
88 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.